Aprili 14 siku ya Alhamisi, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara alifunga ndoa na mwanadada anayefahamika kwa jina la Rubaina Salum, hiyo ikiwa mara baada ya kupata futari ambapo wawili hao wakafunga ndoa. Ndoa hiyo imehudhuriwa na watu ambao walialikwa tu, miongoni mwao walikuwepo Hamisa Mobetto, Esha Buheti na mtangazaji Zamaradi Mketema. Wengine walioalikwa katika shughuli hiyo ya ndoa ni viongozi kadhaa wa klabu ya Yanga na marafiki zake wachache, ambapo katika ndoa hiyo inaelezwa kwamba mwanamke huyo aliyefunga naye ndoa Haji Manara, kwa taarifa za awali inaeleza kuwa ni aliyekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda sasa. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba wakati Manara anamoa Bi Rubaina, itakumbukwa kwamba Desemba 10 ya mwaka 2020 Manara alifunga ndoa na Nahida Abdallah baada ya kuachana na mke wake wa kwanza, lakini miaka michache baadaye ndoa ya Manara na Nahida ikadaiwa kuvunjika kutokana na migogoro ya kifamilia, lakini taarifa hizo hazijawahi kuthibitishwa na wawili hao ama wanafamilia. Na wakati sasa Manara ameoa mke wa pili, watu wengi wamekuwa wakihoji kupitia mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali, ambapo wengine wakafika mbali hadi kwenye posti yake Manara kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wakamuhoji akiwemo Soudy Brown ambaye yeye alimuhoji Manara ya kwamba sioni ukimpa mashavu mke mkubwa shehe, upendeleo wa wazi wazi. Baada ya Sudi kuandika komenti hiyo, Haji Manara akajibu akamwambia, shehe, umbea na ufukunyuku hadi katika ndoa za watu, hukui wewe pimbi. Ambapo Sudi naye akajibu ya kwamba nikikuwa iftari na daku nitatoa wapi mie? Ni comment na majibizano kati ya Soudy Brown na Haji Manara juu ya Haji Manara kuoa mke wa pili, ambapo comment hiyo Soudy Brown aliiweka katika picha ambayo inamuonyesha Manara akiwa na familia yake, kwa maana na mke wake mpya pamoja na ndugu zake wengine wa kike ambao katika maelezo yake amesema ni wadogo zake. Wengi wakawa wanajiuliza maswali juu ya huyo mke mwingine baada ya Manara kuonekana ameoa mke wa pili ambaye kwa sasa unaweza kusema ni mke mpya. Wengi wanahoji mke yule mwingine yuko wapi? Ni maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya Haji Manara, lakini mwenyewe amesema kwamba watu wasifuatilie mambo yake ya familia, hivyo ni vitu binafsi.